Licha ya nafasi yako ya ukocha hivi sasa, tutaendelea kumshuhudia Jimmy Kindoki akienda kwenye uzinduzi wa matawi na vituo tofauti tofauti vya kimichezo.
Yeah, as long kwamba yatahusisha mpira na mimi nitakuwa nimealikwa, siwezi kukataa kwa sababu mimi naishi kwenye mpira. Mimi maisha yangu ni mpira, si umenielewa? Kwa hiyo ukiona kitu chochote kinahusisha mpira, ujue na mimi nimo. Kwa hiyo haitakuwa sasa ya upande mmoja tu, itakuwa ni mjumuiko. Of course mwanzoni nilikuwa napata tabu, naitwa kwenye matawi mengine nilikuwa nashindwa kwenda, lakini sasa hivi kwa sababu nimeshakuwa neutral, basi nitakwenda.
Ulishawahi kuitwa kwenye matawi ya
Mengi na nishafanya, sio tu kuitwa tu na nishafanya mengi tu ya upande mwingine na sasa hivi na ya upande wa huku, lakini kwa sasa hivi nakuwa free kwa sababu sina kizuizi ambacho kinanizuia kutofanya hicho kitu kutokana na hii kazi naoifanya sasa hivi.
Wantani amevaa sana hii nembo ya CAF, ukaona isiwe tabu na wewe uitafute. Timu imeshindwa kukupatia kwa muda mrefu,
Hayo sasa mimi yanakuwa hayanihusu kwa sababu tayari nimeshatoka huko kwenye mambo ya utani. Yaani mimi ukinitajia mtani nakuwa sikuelewi kwa sababu mimi sina mtani kwa sasa hivi.
Sasa hivi unajitegemea
Sasa hivi mimi ni neutral. Neutral ground unaijua?
kabisa.
Ndio mimi. Kama watamwajiri Jimmy Kindoki, hiyo ni another case. Lakini kama wataniajiri Jimmy as a coach, iko ni kitu kingine. Si umenielewa? Sasa Jimmy Kindoki as a coach anakuambia leo amepata elimu ya ukocha na sasa ameamua kubadilika. Kuchange kutoka kwenye ushabiki kuja kwenye weledi wa mpira wa miguu. Na sio kwamba nilikuwa nafanya eti labda nilikuwa nakosea kwa kipindi kile, no. Nilikuwa sahihi kwa sababu nilikuwa nafanya hamasa as a fan. Si umenielewa? Sasa hivi siwezi kufanya hamasa as a fan kwa sababu nakuwa guided, sawa, na misingi ya kazi yangu. Kwa hiyo ukimwona kocha anaonesha mapenzi yake, hilo ni kosa anafanya la kiufundi kwa sababu haitakiwi, ndo hiyo inaenda kupoteza imani ya wale watu ambao wengine wanatarajia uwape kitu, sasa wana hofu utakapokutana na wale wengine, labda inaweza ikawa ni sehemu nyingine ya wewe kurahisisha matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi haitatokea hiyo nafasi au sitatoa hiyo nafasi ya kuonesha eti mahaba yangu. Kama mtu atanihukumu kwa sababu nilikuwa shabiki, atakuwa anakosea, kwa sababu kule mimi nilikuwa nafanya kabla sijaingia kwenye kazi hii. Sasa hizi leo nimeingia kwenye kazi hii, manake usinihukumu kule, sasa nihukumu sasa hivi. Ukiniona nafanya sasa hivi, ndio sasa anza kuninyoshea kidole.
Namna kwa mashabiki wa Young Africans wanaomfahamu Jimmy Kindoki, wapenda soka wamtambue Jimmy Kindoki kama nani hivi sasa?
Wao waendelee kufuatilia page ya Jimmy Kindoki. Ile page itaendelea kutoa contents kama ambavyo ilikuwa inatoa.
Za Yanga,
Ile ni page kwa sababu ile ishakuwa ni brand ile, kwa sababu ni sio kwa ajili ya Yanga, kwa ajili ya kutoa taarifa za mpira wa miguu.
kwa ajili ya Yanga.
Kwa hiyo kama ni Yanga nani wote huwa zinatoka mle taarifa za vilabu mbalimbali. Lakini kama mimi nitakuwa na mfumo mwingine wa maisha kwa maana ya page nyingine, maisha ya aina nyingine. Najua waandishi wa habari pia watanimisi kwa sababu washazoea zile hapa na pale, unajua, lakini mwisho wa siku lazima tupokee kwa sababu kuna maisha nje ya mpira wa miguu. Na utafanya hicho kitu mpaka lini? Utafanya watu watakutreat kama fun tu, kwamba unafanya for fun, ili entertain watu, lakini mwisho wa siku wewe pia unahitaji uimprove au grow, na maisha yako pia yawe mazuri. Sasa huwezi kupata maisha mazuri kwa kupitia hiki unachokifanya. Lazima uchange, utengeneze mfumo mwingine wa maisha. Sio, umeelewa?
Naam, pamoja na
Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio unapaswa kubadilika wewe mwenyewe, ujue nini unachokifanya kwa faida ipi.
wanaomfahamu Jimmy Kindoki, una lipi la kuwaeleza hivi sasa?
Nawashukuru sana, tumeweza kuwa pamoja kwa muda mrefu tukihamasishana. Sasa muda umefika wa mimi kugeukia upande mwingine ili niweze kujitafuta kwenye mambo mengine ambayo naamini yatakuja kunifaidisha mimi pamoja na familia yangu. Huko kwingine watu waendelee kufanya kama ambavyo walikuwa wanafanya, isiwa disappoint, kwa sababu Hata kama isingekuwa hili, ingeweza likutokea lingine lolote, ningeweza kuquit tu mimi mwenyewe, umeelewa? Kwa sababu kuna changamoto pia mle, ufanye tu pia kuna vitu vingi vinakustress. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku kama hii ni nafasi kwa wengine pia. Ukiona huyu ametoka, manake mwingine anaingia. Ingia, nenda kapige kazi, hamasisha, pambania klabu ya kwako, kwa sababu unachokipambania ndicho kinacholeta watu wengi ili waweze kuja kuupenda mpira wa miguu. Mimi kama mimi sina lingine la kuambia zaidi ya kusema tutaendelea kuwa pamoja kwenye mpira wa miguu.
Naam, salamu kwa Frank ama Daudi Yanga na wanayanga wenzio.
Siwezi kwa nini wao tu wawe special? Haiwezi kuwa wao tu.
Wanayanga, nimehusisha wanayanga kwa ujumla.
Mimi ukiniambia ndio hiyo sasa tunaenda kule kule kwamba kwa nini wewe wana Yanga tu? Mimi ni wa timu zote sasa hivi. Mimi ni wa timu zote. Ingawa watu wengi itawachukua muda mrefu kunielewa, kuniamini, lakini watakwenda watazoea tu. Hata wakati nafanya hayo ya ushabiki, wapo wengi walikuwa wanaamini huyu anafanya tu. Baadaye wakaja kugundua huyu anafanya lakini ana elimu. Baadaye akaenda sasa jamaa ana pointi. Ye jamaa, mpaka unakuja kuwa maarufu, mpaka watu wanakufollow, mpaka watu wanakuamini. Kwa hata huku itakwenda watu wataamini na wataelewa tu. Kwa sababu mimi naweza kaa ndio shabiki wa kwanza kubadilika na kuamua kuwa mwalimu wa mpira wa miguu kwa kupitia mafunzo yenye nembo ya TFF na CAF na yale grassroots ya FIFA. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi hapa kichwani nina vitu vingi sana ninavyovifahamu kuliko shabiki wa mpira mwingine yoyote ambaye hajaingia pale darasani kujua mpira wa miguu una nini na nini. Sio mpira wa miguu ambao watu wanauona au tulikuwa tukiwa tunauzungumzia. No, kuna kitu kikubwa sana ambacho watu wengi hawakijui. Na hii nitoe fursa kwa wengine wanaotazama kupata nafasi, ukisikia kozi hizi zimetajwa hapa na shirikisho, pambania mzee uje usome. Kuna elimu kubwa sana ambayo sisi tunaipata hapa ambayo hapo awali tulikuwa tuipati. Yaani ukitoka hapa ukimaliza kama nilivyomaliza mimi, wewe ni complete mwalimu wa mpira wa miguu na hakusumbui mtu mwingine yoyote.
Mimi nikushukuru sana na nikutakie kila la heri kwenye maisha mapya ya ukochi.
Sasa
Nadhani tutakutana panapo majaliwa.
tutakutana tukuzungumzia mpira sasa.
Sio ushabiki.
Sio ushabiki. Fact, why, nini kimetokea, nini kilipaswa kufanyika. Hivyo ndo vitu vya msingi, sio kwanza I'm out of that.
Shukrani. Bwana huyu alikuwa ni Jimmy Kindoki mara baada ya kupokea cheti chake na sasa hivi akiwa rasmi anatambulika kama kocha tayari. Kimfuata Bwana Jimmy usiulize kuhusu ushabiki wala hamasa tena, nenda kwa masuala ya kiufundi. Ombo Nixon kwa mara nyingine tena, endelea kusalia ndani ya Ayoma TV. Shukrani.